Suratu Maryam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yawmiddin wa ba'd. Qala Allah ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Zakariya inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa kanat imra'ati 'aqira wa qad balaghtu min al-kibari 'itiya. Qala kadhalik qala rabbuka huwa 'alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam takun shay'an. Qala rabbi ij'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layali sawiyan. Fakharaja ala qaumihi min al-mihrab fa awha ilayhim an sabbihu bukratan wa 'ashiya. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea kutueleza baada ya yale ambayo kwamba tumeyaeleza yaliyotangulia kwamba Nabii Allah Zakaria alipokuwa amejiona ashakuwa mzee na ana mambo ambayo kwamba ya muhimu anayoyafanya, nayo ni mambo ya kumtangaza Mola wake na kusimamisha yale ambayo kwamba aliyoamrishwa na Mola wake. Akaona sasa akiondoka, bila shaka watu wataingia kwenye mambo mengine, hawatakuwa na ghera ya dini, hawatakuwa na ghera kufanya yale ambayo kwamba alikuwa anayafanya. Basi ikawa ni mwenye kumuomba Mola wake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kurithi kazi zake na mwenye kurithi kazi za mababu zake, na hakuna mwingine ambaye kwamba alikuwa yeye anamtaka isipokuwa alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu ampatie mtoto, pamoja na kutoa sababu kwamba mke ashakuwa mzee, yeye mwenyewe ashakuwa mzee, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifanya yake hahitaji asbabu, bali yeye anafanya kwa anavyotaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumjibu dua Nabii Allah Zakaria, akamwambia ya Zakaria, ewe Zakaria, inna nubashiruka bighulamin, hakika yetu sisi tumekubashiria wewe kwa mtoto, ismuhu Yahya, jina lake huyo mtoto utamuita Yahya, lam naj'al lahu min qablu samia, na jina hilo ambalo kwamba utampatia mtoto huyo halijawahi kuitwa mtoto yoyote kwenye ulimwengu. Nabii Allah Zakaria akarudi kumwambia Mwenyezi Mungu, qala rabbi anna yakunu li ghulamun, namna gani mimi nitakuwa ni mwenye kupata mtoto? Wa kanat imraati aqira, na hali mke wangu ni tasa hazai. Waqad balaghtu min alkibari atiya, na mimi nimekuwa mzee. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, kadhalika hilo, qala rabbuka huwa alayya hayyin, hilo la kusema wewe mke amekuwa tasa na wewe umekuwa mzee, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayyinu, jambo hilo ni lepesi, halina uzito wote. Waqad khalaqtuka min qablu, hakika yetu sisi tulikuumba wewe, Walam takun shay'an, ulikuwa ni mtu haujulikani kabisa, haikuwa uzito kukuumba wewe, vipi itakuwa uzito kuumba kitu kingine? Qala rabbi ij'al li aya. Nabii Allah Zakaria akamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola, nipatie alama kujua kwamba mke wangu ana mimba. Qala ayatuka, Nabii Allah Zakaria akajibiwa na Mwenyezi Mungu kwamba alama yako alla tukallima nnasa thalatha layali sawiyan, kwamba hutazungumza kwa siku tatu, hutazungumza na yoyote, na hali wewe huna ugonjwa wowote. Lakini ni katika alama na bishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha kwamba wewe ujue kwamba mke wako ako na mimba, na ni zile alama ambazo kwamba ulikuwa unazitaka. Fakharaja ala qaumihi min almihrab, Nabii Allah Zakaria akadhihiri kwa watu wake kutoka kwenye mihrab. Faauha ilayhim, akawashiria wao, ansabbihu bukratan wa ashiyan, akiwaambia msabihini Mola wenu asubuhi na jioni. Hizi ndizo aya ambazo kwamba leo tutazieleza. Kama tulivyosema, tutakuwa ni kueleza polepole ili muda usiwe mrefu wa wenye kusikiliza na pia tupate kufaidika. Nabii Allah Zakaria alibashiriwa kupata mtoto ambaye kwamba alikuwa ni Yahya, na Yahya naye pia alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mambo mengi ameyafanya, yameelezwa kwenye Qur'ani, mifano mingi kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokufanya jambo yeye hahitaji asbabu yoyote, bali yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuweka asbabu. Anaweza yeye mchana akawafanya usiku na usiku akawafanya mchana. Anaweza yeye mashariki ikawa magharibi, magharibi ikawa mashariki. Haya yote ni yeye anafanya, wala hakuna uzito, kwa sababu yeye ni kusema tu na likawa lile jambo. Mifano tukiangalia, tunapofahamu sisi kwamba moto unachoma, unaunguza na unaua. Kila mmoja anajua sifa ya moto. Ukichoma mahali popote, ni nguo ama ni karatasi ama ni nyumba, ile nyumba itaungua, ile nguo itaungua, ile karatasi itachomeka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo anaoamrisha ule moto. Utaona wakati Nabii Allah Ibrahim, moto uliokuwa mkubwa, lakini moto haukuwa ni wenye kumchoma Nabii Allah Ibrahim. Pia kuna mifano, katika baadhi ya mifano tunafahamu sisi sifa ya kisu. Kisu ni kitu ambacho kwamba kinakata, kinamaliza, hata kama ngozi ni nene namna gani. Mfano ngozi ya ng'ombe ni ngozi nene, lakini bado inakatwa na kisu. Mwanadamu ngozi yake ni hafifu kabisa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuonyesha kwamba kisu sicho chenye kukata, ni sifa tu imepatiwa, lakini yeye akitaka kisu hakikati. Ndio Nabii Allah Ibrahim alipokuwa anataka kumchinja mtoto wake Ismail, kisu hakikuweza kukata. Haya yote ni mifano tunaoneshwa. Nabii Allah Musa alayhi salam, tunajua bahari inavyoangamiza, na bahari huwezi kupita mpaka kwa chombo, lakini yeye aliambiwa apige fimbo na bahari ikatoka njia, akaweza kupita. Ile ile bahari ikaamrishwa ikawa ni yenye kumwangamiza Firauni. Hii ni mifano ndugu zanguni. Kwa hivyo Nabii Allah Musa imeonesha mifano mingi, kupiga fimbo kwenye jabali akatoka maji. Nabii Allah Musa kushika fimbo yake ile fimbo ikabadilika ikawa nyoka. Yote haya ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mweza, anaweza kufanya anachokitaka, wala hahitaji ushirikiano wa kitu chochote. Lakini sisi wanadamu mambo tumepangiwa na yeye kwamba kila kitu kina asbab. Huwezi kufanya jambo isipokuwa lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analolitaka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanyi kwamba kuna mwingine ametaka, bali kila kilicho ulimwenguni cha muhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia mtoto, pamoja na kwamba mkewe alikuwa ni tasa, hazai. Wenye tarehe watuambia kwamba Nabii Allah Yahya wakati ule Nabii Allah Zakaria wakati huo alikuwa na miaka 120 na mke wake alikuwa na miaka 99, na kuna riwaya nyingine pia zimeeleza, lakini ni kuelewa kwamba umri ulikuwa umekuwa umri mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ameweza kumtoa Nabii Allah Adam bila baba wala mama, akaweza kumtoa Nana Hawa kwenye ubavu wa Nabii Allah Adam, akaweza kumjalia Nana Maryam amzae Isa bila baba, atashindwa kumtoa Yahya kutokamana na baba na mama? Hashindwi. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba tunataka tufahamu sisi mpaka hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufahamu. Wassalamu.